Kama chama tunataka tuzungumzie zoezi zima la uandikishwaji wa wapiga kura wa serikali za mitaa. Namba moja, kwenye hilo zoezi la uandikishaji wa wapiga kura, mkoa wa Iringa na manispaa ya Iringa kwa ujumla, sisi ndio waathirika nambari moja kwa mkoa wa Iringa kwa takwimu feki za kuandikisha wanafunzi under 18. Sisi ndio tunayoongoza kwa sababu tunazo sekondari za kutosha, tunavyo vyuo vya kutosha. Baada ya kutaka kufoji hizo taarifa zinazotakiwa ziwepo, wametumia hizo weakness za kuwachukua wanafunzi wa form 1, form 2, form 3, form 4 na kuwaandikisha vituo zaidi ya viwili. Taarifa hizo tunazo za uhakika, na tunamtaka mkurugenzi moja atoke hadharani awaambie Wanairinga hao wanafunzi aliowaandikisha, je, watapiga kura? Na kama watapiga kura, je, ataruhusu vyama vya siasa vikafanye kampeni kwenye sekondari zetu? Hilo swali nataka awajibu wa Tanzania. Lakini la pili, kwa kuwa ameandikisha wanafunzi ambao wako chini ya umri haujafikiwa, na Iringa tuna taarifa mpaka marehemu waliokufa wameonekana kwenye hayo baadhi ya majina kwenye vituo. Tunataka atoke hadharani, majina hayo ameyapataje? Na je, ameyaweka wapi? Mpaka ninavyozungumza na nyie hapa leo, hakuna kituo hata kimoja kinachoonyesha majina yaliyobandikwa. Baadhi ya vituo walibandika majina, na baada ya kubandika majina yalichanwa, na kwingine hawakubandika mpaka hii leo. Ni kweli ukienda kwenye sheria ya Tume ya Uchaguzi inasema baada ya kufunga zoezi la uandikishwaji, kitakachofuatia itakuwa ni zoezi la kubandikwa majina, ili kama kuna mtu anataka kuwakatia rufaa awakatie rufaa. Lakini fursa hiyo Iringa tumeikosa kwa sababu hakuna majina yoyote yaliyobandikwa. Kwa hiyo tunamtaka mkurugenzi ambaye ndiyo msimamizi wa uchaguzi atoke hadharani. Kwa nini hajabandika majina kwenye vituo vyote? Ni baadhi yamebandika na baadhi yamenyofolewa. Na je, baada ya kunyofolewa, kwa kuwa yeye ana vyanzo vyote vya taarifa, amechukua hatua gani? Lakini la pili, mimi na mtoto wangu anamaliza form 4 mwaka huu. Tumeelewana? Ana miaka 17. Nimezuia sijiandikishe, lakini walikuwa wako tayari kumwandikisha. Kwa hiyo ni ushahidi tosha ambao nao. Lakini sio hiyo tu, hawa watoto wazazi wao wapo, wazazi wao pia wametupa taarifa, lakini tumewaambia kama mtoto wako umri haujafika, usiruhusu huo mfumo wa shetani mtoto wako atumike. Badala yake tumika kama ushahidi wa kuzuia mtoto asiharibu uchaguzi. Kwa hiyo wasipige kura ili kutokuhalalisha uovu uliofanywa na waandikishaji. Lakini kama haitoshi, swali langu tumewaambia mkurugenzi atoke hadharani, umeandikisha wanafunzi walioko bwenini. Kwa hiyo atoke hadharani aseme vyama vya siasa vitakuwa na ratiba ya mikutano ya hadhara kwenye masekondari, kwa kuwa huko kwenye masekondari kuna wapiga kura. Hilo pia tumesema atoke aseme. Tumesema hayo kwa sababu tunafahamu tuna wanafunzi wa VETA. Wale wanafunzi wa VETA wameenda kuandikishwa pale, lakini wakati mwingine kuna sheria zinazuia vyama vya siasa tusifanye siasa kwenye hivyo vyuo. Kwa kuwa wameandikisha, maana yake watengue ile sheria. Lakini kama haitoshi, hatujazuia kwenye hizi sekondari. Kwa mfano, kuna shule ya Mawelewele sekondari, pale kuna 5 na 6. Kwa obvious kuna wapiga kura. Kwa hiyo tunataka asiishie kusajili, badala yake atoke hadharani, aruhusu vyama vya siasa vitengeneze ratiba ya mikutano ya hadhara kwenye hizo shule, kwa sababu tayari kuna wapiga kura wanao qualify kuwa na umri wa miaka 18. Lazima tuilinde amani ya taifa letu. Moja ya mistake ya kanuni zetu za uchaguzi wa serikali za mitaa, na bado hili tutoe kama maoni yetu, lazima mtu anapokwenda kupiga kura aende na kitambulisho walichotoa taifa, si mpiga kura. Kama anayo NIDA aende nayo NIDA, awe mpiga kura. Otherwise Tutaona uvunjifu huu wa kanuni uko connected na serikali, kwa sababu haiwezekani kwenye kujiandikisha ukauliza. Mimi nilienda kuandikisha, nikauliza majina yangu, nikauliza mwaka niliozaliwa, inatosha. Nikashangaa, kumbe hamna hata kuuliza nyumba. Nikashangaa. Sasa haya ni mapungufu ya kanuni za kiuchaguzi. Inawezekana walitunga bila kuelewa circumstances, lakini bado isiwe sehemu ya kuvunja sheria.